Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo hii tunayo furaha kuweza kukuambia kwamba kila mwaka, kila kombe la dunia linapokuja kunakuwa na ngoma zake. Kila kombe la dunia linaacha historia si tu kwenye mpira bali kwenye muziki. Lakini kuanzia Italia, yani Italia mwaka 90 hadi Wakawaka Afrika Kusini, nyimbo hizo zimeendelea kuwa sehemu ya kumbukumbu kubwa katika soka la dunia. Tuanze namba 10, ambapo namba 10 mwaka 1986 Special Kind of Hero, msanii Stefan Lawrence, wimbo World Cup Mexico 1986. Huu ndio ulikuwa official kabisa, lakini 1990 Un'estate Italiana to be number 1, wasanii Gianna Nannini, lakini pia Edoardo Bennato, anthem maarufu kabisa ya Italia ambayo hadi leo inapendwa na watu wote mwaka 1990. Lakini 1994 Gloryland, wasanii ni Daryl Hall, Sound of Blackness, wimbo rasmi wa kombe la dunia mwaka 1994. Mwaka 1998 bingwa alikuwa ni Ufaransa. Sasa La Copa de la Vida, The Cup of Life, msanii Ricky Martin, moja ya nyimbo kubwa zaidi katika historia ya kombe la dunia ambayo imetikisa Ufaransa mwaka 1998. Mwaka 2002 Brazil wanachukua kikombe. Mimi nimeanza kuamka 98 na mwaka 2002 kombe la dunia langu la pili naweza kutazama. Sasa boom, msanii Anastasia, lakini anthem rasmi ya kombe la dunia ambayo imefanyika Japan na Korea Kusini. Sasa 2006 The Time of Our Lives, wasanii Il Divo akiwa na Toni Braxton, wimbo rasmi wa kombe la dunia ambao kombe hili limefanyika Ujerumani. Mwaka 2010 hapa sasa unaweza ukahesabu ipi na ipi, lakini kuna Waka Waka This Time for Africa ambapo msanii Shakira akiwa na Fresh Ground, huu ulikuwa ni maarufu, lakini wenyewe ulikuwa ule Msomali ule. Afu Sign of Victory pia ulikuwepo. Kwa hiyo ngoma tatu zote zilikuwa kali. Sign of Victory ilikuwa ya Robert Kelly maarufu kama R. Kelly. Lakini mwaka 2018 Live It Up, wasanii Nicky Jam akiwa na Will Smith, Era Istrefi, wimbo rasmi wa kombe la dunia. Kombe hili limefanyika nchini Urusi kwa Vladimir Putin. Mwaka 2022 Haya Haya Better Together, wasanii Trinidad Cardona akiwa na Davido kutoka Afrika, Aisha, wimbo uliotamba sana wakati wa kombe la dunia imefanyika Qatar. Sasa mwaka 2026, ladies and gentlemen, kuna bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma, bonge moja la wimbo, bonge moja la ngoma, ndugu yetu Burna Boy na sauti yake nene akiwa na Shakira, goma linaitwa Dai Dai. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, leo ninayo furaha kukukumbusha lakini kukuambia wimbo rasmi wa kombe la dunia mwaka 2026 unaitwa Dai Dai. Sasa ukiutaka wenyewe, sasa hivi wameziweka nyingi, nenda kwenye YouTube ya Shakira alafu kautafute, kuna audio, bado video rasmi haijatoka, nyingine wanapachika pachika tu video. Sasa humo ndani Burna Boy ameua kweli kweli ndani ya hiyo ngoma. Ukiona na kudanganya, nenda moja kwa moja kwenye peji ama kwenye YouTube ya Shakira. Nenda ndo utaipata ile OG kabisa. Hizi nyingine Dai Dai nyingine huwezi kumsikia Davido nini, wameziweka tayari na AI zao. Hiki ndicho ambacho nilitaka kukwambia cha mwaka 2026 ambao kombe hili mapema tu baada ya ligi kutamatika, sisi wapenda michezo tutaenda kuangazia ama kuangalia kombe la dunia. Mimi naitwa Amini Nyaungo, kiraka chenu hapa. Hii ni Chamber Talkshow.